Karibu tena mtazamaji, na iwapo unajiunga nasi unatazama runinga ya Nyota TV, taarifa za saa 3 usiku. Ni afueni kwa chuo kikuu cha Masinde Muliro Bewa la Benga, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, baada ya mbunge wa eneo hilo kupitia kwa afisi ya CDF kuanzisha mradi wa kujenga mabweni chuoni humo ili kusaidia wanafunzi wanaotoka maeneo ya mbali. Kutoka Busia anakamilisha taarifa hii Robert Malala.
Akiongea na waandishi wa habari wakati wa kuzindua ujenzi wa bweni hilo, Oyula amesema kwa licha ya chuo hicho kukua kwa haraka zaidi, kina idadi kubwa ya wanafunzi ambao wanatoka mbali na kuhatarisha maisha yao, na kwa sasa bweni hilo litawaondolea masaibu hayo.
Tumekuja hapa site ya Benga. The real name ni Butula Center for Education, Research and Development. Hiyo ndio registered name. So we have had classes hapa, lakini tuko na vijana na wasichana ambao wanatoka mbali, ambao wangependa kusomea hapa, lakini hawana mahali wanaweza kulala. Ndio sababu tunataka tuweke hapa hostels. Hizi hostels zitaleta watu karibu na shule. Hostels zitaleta pia security, badala ya watoto kwenda kukaa nyuma ya maduka, watakuwa at one place. Ndio sababu tuko hapa siku ya leo kuzindua hii mradi, alafu tuendelee tujenge hostel ya kwanza, alafu tukimaliza hiyo tuanze ya pili.
Hatua hiyo imepongezwa na baadhi ya wenyeji wa eneo hilo wakiongozwa na Felix Ochieng na mmoja wa wasimamizi wa chuo hicho Profesa John Shiundu, ambao amesema kuwa itasaidia pakubwa kukuza eneo hilo. Aidha, wamewahimiza wenyeji kukumbatia chuo hicho na kuondoa dhana kuwa vyuo vilivyoanzishwa zamani vina thamani kuliko vile vinavyoanzishwa kwa sasa.
Leo hii tuna furaha kabisa kwa sababu maono ya watu wa jamii hii ilikuwa ya kwamba kuwe na university hapa na watoto wa hapa wa Butula sub county, Busia na Wakenya wote wapate kusoma karibu hapa kupitia kwa area MP na kamati yake ya CDF wame launch hostels yenye watoto ambao wametoka mbali watakuwa wanakaa. Kwa hivyo kama jamii tuko na furaha tele tele kabisa.
Na tulifikiri hii itakuwa mwanzo wa maendeleo makuu katika hii Butula. Na nataka kuomba watu wa hapa tafadhali walete watoto wasome hapa, wasome kwa diploma programs, kwa certificate, hata kwa degree. Wakati hiyo tulikuwa Nairobi, walikuwa wanasema Makerere ndio university, Nairobi haina kitu. Lakini sasa kidogo kidogo Nairobi ilianza ikaendelea. Wakati walianza Kenyatta University again, wakasema university in Nairobi. Sasa unaona Kenyatta tena imeendelea. Tulianza Masinde Muliro tena tukawa na mafikiria kama hayo. Lakini sasa Masinde Muliro ni university na wanafunzi 20,000. Na najua tukiungana na chuo cha Masinde Muliro na watu wa hapa, hiki chuo kitakuwa kikubwa sana katika mahali hapa.
Mbali na mradi huo, mbunge huyo amezindua ujenzi wa afisi ya chifu wa kata ya Burinda ambayo iliteketezwa na wahuni miaka kadhaa zilizopita.
Hapo Burinda ni chief center. Wahalifu wakaja wakachoma hii ofisi completely. Sasa chief amekaa akiomba mahali pa kufanyia kazi. Ndio pia tunataka tuzindue hiyo mradi, tujenge ofisi ya chief, chief arudi kwa ofisi yake, na Mungu akitujalia walete hapo hata divisional headquarters. Education is the key for any development. Bila education hatuwezi kuwa na maendeleo pahali popote. Number 2, bila security hatuwezi kuwa na usalama. So hizo education na security ni muhimu sana kwa jumuiya ya watu wa Butula.
Wakati huo huo, Oyula ameelezea kusikitishwa na jinsi idadi kubwa ya wenyeji haswa wakongwe wanateseka na njaa kutokana na janga la korona, hatua iliyopelekea afisi yake kuwapa vyakula baadhi ya watu wasiojiweza.
Biashara zilifungwa, Watu hawawezi kwenda kufanya biashara. Sasa mapato ikafanya nini? Ikadidimia. So ile ambayo iko wao wazee ambao hawawezi kutoka nje, ambao walikuwa wanapata usaidizi kwa watoto wao, sasa wako na shida ya kupata vyakula. Ndio sababu tukipatia hao wazee vyakula kidogo itawasaidia.
Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia.
Asante sana Robert Malala kutoka kaunti ya Busia. Katika taarifa nyingine ni kwamba